Rais wetu katika mazingira yoyote yale. Mungu ibariki serikali ya nchi hii, ndio wajibu wetu wa kuwatakia mema. Na ukijua kutenda mema uyatendi ni dhambi. Yakobo sura ya 4 mstari wa 17. Ukijua kutenda mema, na Biblia inasema msichoke kutenda mema, maana mtavuna. Galatia sura ya 6 mstari wa 9, msichoke kutenda mema. Hata kama watu wamekutendea mabaya, usichoke kutenda mema. Tutendeane mema, tuneneane mema, tuitafutie amani nchi hii. Matusi kwenye madhabahu sio mahali pake. Watu wanayo nafasi ya kuzungumza na viongozi wa nchi, wengine waneki, wengine wabunge. Haya mambo ni rahisi kuyazungumza. Tuache kuleta taharuki, tulete suluhu. Sasa ukisema unaleta suluhu, unaleta taharuki tu. Lete suluhu, tuonyeshe hilo kundi liko wapi kwa ushahidi, tutajie. Kiongozi wa imani anatakiwa aseme kweli, hatakiwi kuzunguka zunguka kama mipasho. Sema kweli, HANANJA ndilo kundi la watu wanaoteka, alafu serikali inyamaze. Kiongozi wa imani ulioapa kwa katiba ukaapa na Bible, hapo mnazunguka, sio sawa. Na hatupaswi kushabikia vitu kama hivyo, ushabiki shabiki, umbea umbea, mipasho mipasho, hatupaswi. Tusiwe na akili kidogo, mtu akatudanganya kwa maslahi yake binafsi. Kwani kutekwa watu wameanza leo? Si wameanza. Kuna nini hapa kuelekea uchaguzi? Kuna nini hapa? Kwani ni leo watu wametekwa? Wametekwa hapa watu wengi, kina Dr. Ulimboka, tuseme ukweli, watu wamenyamaza. Pigwa risasi watu hapa nyingi, watu wamenyamaza. Hapa kuna nini? Tusiingizwe kwenye wimbi la maslahi ya watu. Tuitunze nchi hii, tuzungumze kwa hekima. Tuna nafasi na viongozi wa serikali, tuna nafasi na Mheshimiwa Rais. Hawezi kukataa kama tunaenda kwa nidhamu na adabu kumwambia hiki kinachoendelea sio sahihi. Hata kama hatakubali, tutakuwa kama Yohana Mbatizaji, alisema kweli akakatwa kichwa, lakini kumbukumbu yake ipo mpaka leo. Kweli huwa haiungui. Kweli na mambo matatu. Kweli huwa haiungui, mtamchoma moto aliyesema kweli. Jambo la pili, kweli mpaka ukubali alichokisema ndio inakuwa sahihi. Jambo la tatu, hata upambane vipi, kweli haibadiliki, inabaki kweli. Kwa hiyo ni vizuri tukasemezana kwa nidhamu, tutunze amani yetu, msitumie madhabahu. Na wa imani nyingine pia wanaamka. Huu ndio upuzi mkubwa. Hii nchi sio ya dini, hii nchi sio ya madhabahu za dini. Hii nchi ni ya kwetu wote, wenye dini na wasiokuwa na dini. Sio kwamba hizo madhabahu zenu hizo katika dini zote ndio mnaongoza nchi. No. Mimi hapa naweza nikakataa kuwa Mkristo, kwani utanifanya nini? Leo nikawa Mbudha, ng'ombe ambayo kitoweo kwenu ndio sisi kwetu kitoweo, nyewe ndio Mungu wenu. Utanifanya nini? Hii sio nchi ya dini hii. Hii sio nchi ya madhabahu. Matamko hayatolewi kwenye madhabahu. Matamko hayatolewi kwenye viongozi wa dini. Kuna utaratibu wa kutoa matamko. Tusijiingize huko. Mmekubali, mmekasirika, akili ndogo, tunatekwa na maslahi ya watu tu. Kwani muda wote walikuwa wapi? Hapa Oktoba inaelekea karibu karibu ndio makelele. Muda wote walikuwa wapi? Maslahi ya watu. Hatuwezi kwenda kwenye mkumbo wa maslahi ya watu. Tanzania oye! Kiongozi wa nchi hii Rais Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Tumsaidie huyu mwanamke, tumsaidie huyu mama, amekuta safari njiani. Mbona wakati ule yule mtukazi, sura ya mtukazi mlinyamaza hapa, mlisema kitu? Sema kitu ukione cha moto, utatembelea vidole, utalala mchongoma, ugali mbele mboga nyuma. Sasa wewe unaona mama anaongea polepole, mie mwenzenu mie ndio mnamuonea. Mie mwenzenu ana sura ya ipo. Tulikutana na ile mwenye sura ya limao wakati ule. Watu wenyewe walipiga break, sura ya limao. Ukimwangalia tu akianza njoo hapa, wewe mwenyewe unafia hata kimya. Mwanamke mnaonea mwanamke na tena udini si Uislamu, ondokeni hapa. Hii nchi sio ya Wakristo wala Waislamu. Hii nchi ya kwetu sisi wote hapa. Watanzania wote tupo hapa na watoto wetu wako hapa. Na usilazimishe kuingia kwenye dini yako, usilazimishe wote. Wachungaji nyewe oya oya wenzangu, mimi najiunga tu kwenye ujinga huo. Angalieni maslahi ya mtu binafsi hapa yapo. Huyu mtu ana nafasi ya kuongea na viongozi wa nchi. Mneki, wewe unafahamu mchezo wa mneki? Wewe kuna mahali huwezi kuingia duniani. Serena Hoteli utapita utaonyesha vidole tu. Bungeni huwezi kuingia, yeye anaingia mpaka anakutana na kiongozi wa nchi. Utakutana naye wapi? Utamuona kwenye picha kwenye television, shikamoo mama. Utaona naye wapi hata siku moja? Yeye anaona naye hivi anakuana. Kwa nini usimwambie huko? Alafu akatae. Utasema nilimwambia amekataa, nimemtajia na hilo kundi. Kuna kundi linaizidi serikali kweli? Ya mambo ya ajabu sana. Tuliseme hilo. Wewe, tuseme hilo fulani, kundi hili liko la HANANJA, tusizunguke hapa. Kweli itatuweka huru. Yohana 8:32, mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru. Yohana 17:17, watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Tunahitaji maneno yetu yawe kweli, ndiyo ndiyo, sio sio. Sio tunazunguka kutengeneza taharuki. No, hii ni nchi yetu wote. Na Mungu aibariki Tanzania, abariki rais wetu, abariki vyombo vya habari, abariki viongozi wa dini.
Hivi makanisa na ukiuka taratibu, piga pini tu. Yote piga pini. Kwanza mmechelewa. Mnaogopa vikanisa nyinyi serikali, mnaogopaje vikanisa hivi? Walioamka asubuhi, oh glory to God. Oh hallelujah. John Arrow. Utafikia wana meno, utawaka moto hapa John Arrow, John Arrow. Piga pini. Maisha yanaendelea. Sisi hatuongozwi na makanisa, hatuongozwi na madhabahu. Sadaka tukitoa kule jengi barabara. Umeona sadaka imejenga barabara? Barabara imejenga sadaka. Wewe fuata utaratibu, umesajiliwa na waliokusajili, fuata utaratibu. Utaki, futa usajili, hubiri barabarani, kituo cha basi. Wale wanahubiri kituo cha basi wamesajiliwa wapi? Waweze kupigwa pini. Kama umefuata utaratibu wa kidunia kwa kusajiliwa, basi liko mikononi mwa dunia hilo. Lazima ufuate masharti ya wale waliokusajili. Kama umesimama bungeni ukabeba Bible ukaapa, na Bible umeapa, na Biblia imekatazwa wakati mwingine kuapa, ukaapa, basi rudi kwenye mstari. Fuata uongozi wa Kaisari. Ya Kaisari mpe Kaisari, Mungu mpe Mungu. Sio kwamba Kaisari na Mungu ni mafahali wawili hawaishi zizi moja, wote wanafanya kazi moja, wanamjenga mwanadamu huyu. Kwa hiyo kama uliapa, fuata. Nimeapa kutunza siri, we mwenyewe na Biblia yako, siri za nchi nimeapa, alafu unaleta nini huku? Umeenda huko wewe, kubaliana huko. Kama ungekuwa hutaki ungebaki uchungaji. Mimi hapa unichague mkuu wa wilaya, lazima nifuate, nirudi kwenye mstari kuwa mkuu wa wilaya. Nifuate masharti ya kutunza vile ambacho serikali, kama sitaki nabaki huko kwa oh haleluya. Bwana amesema, nimeonyeshwa, nimeenda mbinguni, nimeenda kutalii. Ya huko wala sina shida. Umekubali kusajili, rudi kwenye mstari. Na nyie serikali, acheni uoga, acheni ulegelege, piga pini. Piga pini vikanisa ambavyo vinaleta matatizo makelele, piga pini. Watasema mchungaji HANANJA wanakaa na mateja, akishakula bangi, akishakula ndumu, potelea mbali. Lakini mimi nasema ukweli, hatutaki tena kusikia hivi vineno, si madhabahu, si nini. Hayo yote anafungua kidomo chake anatukana, piga pini. Piga pini. Na nyie ndio mnawadekeza hawa, wanafika huko. Kwa hiyo wengine wanasema mbona Katoliki amfungie, ndio wivu huo. Ukisikia wivu, roho mbaya ndio hiyo. Pambana mwenyewe jambo lako. Watu ambao hawapo kabisa unawasukumia. Mbona mfungie? Yaani hakuna kitu kibaya kama hicho. Ukienda kudai haki yako kusema mbona huyo umempa, wewe una wivu na huyo aliyompa ujue. Una chuki naye. Wewe dai haki yako wewe. Kwa hiyo mimi ni vizuri niombee amani nchi hii na utulivu tulionao. Simsemi mtu, sifurahishi kutekwa, kuuawa kwa watu, lakini approach. Tunasemaje? Nafasi yako wewe unayesema ni nani? Nini tokeo lake na unasemea wapi? Hivi umegombana na mke wako utatoka juu utangaze mwanamke huyu anakoroma mikoromo yote, sauti ya kwanza, ya pili na ya tatu, silali. Wewe mwanamume gani? Una nafasi ya vikao, una ndoa yako umefunga, nenda kwa shehe, nenda kwa mchungaji kazungumzeni, utapanda juu ya bati. Mwanamke huyu anakoroma namzomea. Ish. Ni sisi kwani tulikuwepo chumbani wakati anakoroma? Mlikoroma nyinyi wenyewe. Wewe hiyo unasonga na mbele, unakomaa naye. Akikoroma tengeneza kama muziki tu. Unamsikiliza hiyo sauti ya kwanza hiyo, sauti ya pili, mwisho unazoea unalala. Haya ndio maisha. Kwa hiyo haya ni mambo ya watu binafsi. Haya makelele haya ni mambo ya watu binafsi. Haya, tusiingie huko, haya tuhusu, tuna mambo mengi ya kufanya. Tusiingie mkumbo huko kamwe. Mimi nasema ukweli. Sisi tuna uhuru wa kuabudu sana hapa. Hata mtu mimi kule kwangu kuna vikanisa zaidi ya 10. Wengine wanafunga sadaka ndogo, anaondoka, vingine vinaanzishwa. Oh, hakuna kulala, mikelele hakuna kulala. Yani hatulali, lakini mnaendelea, tunavumiliana. Ile 4R. Amen. Tunavumiliana. Ndio nchi yetu hii. Hawezi kwenda ukasimama ukisema kuna vikanisa mnatupigia makelele hatulali. Huo sio ungwana, sio ustaarabu. Sisi ni waungwana wa Tanzania. Tunasema wapi? We nafasi yako iko wapi? Unasemea wapi? Na lugha gani? Waita watu maponjoro kweli? Madhabahuni unatukana watu. Halafu hawa oya oya wanafanyaje? Halafu tunawalaumu watu hawana maadili, tunapoteza maadili sisi wachungaji. Unatukanaje watu? Yaani unapata amani sasa kutukana watu, una roho wa Mungu kweli? Mimi naenda kwenye makanisa mengine hapo wanahubiri habari ya Roho Mtakatifu tu. Watu wawe na amani, nguvu ya Mungu inashuka, wanasonga mbele. Amen. Mungu atubariki sana.